J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 12 2024. Karibu kwenye Sports Info Update za kisoka. Tetesi mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Zimebaki takriban siku mbili dirisha dogo la usajili kwenda kufunguliwa na vilabu kuanza kutambulisha nyota wapya. Tukiona baadhi ya vilabu tayari vimeanza kuhusishwa na tetesi na vingine vikitambulisha wachezaji. Mfano Young Africans tayari wamemtambulisha Israel Mwenda ambaye tayari amejiunga na Young Africans. Tumeona ameanza kufanya mazoezi ikiwa dirisha dogo la usajili pia. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wanatajwa kama Kelvin Nashon ambao watajiunga na Young Africans. Sasa tetesi zinaendelea kuwa kubwa zaidi kwa klabu hiyo Young Africans ambayo hivi sasa tumeona wakiwa wana struggle sana kuweza kupata matokeo, wakiwa wamepoteza michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michezo miwili upande wa ligi kuu Tanzania bara. Wanataka kuboresha kikosi chao katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa hapa Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown Media, anatupa update, anatupa tetesi za soka, inawezekana zikawa zinaenda kutimia au pia zisitimie, lakini tetesi za usajili ambaye amekuwa akitoa tetesi hizo kupitia mitandao yake ya kijamii, na tunafahamu yeye amejikita zaidi kupitia tetesi za usajili, ndipo ambapo amekuwa na wafuasi wengi, takriban watu 646,000 wanamfuatilia kupitia mtandao wake wa Instagram. Anatupa update Young Africans kuweza kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Medeama anaitwa Jonathan Sowah, ambaye pia alienda kule Libya klabu ya Al Nassr na kuweza kuachwa, hivi sasa ni mchezaji huru. Sasa Hans Rafael anatupa Transfer News Live kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Transfer News Live, Yanga wapo kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na mshambuliaji wa zamani wa Medeama anaitwa Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 24. Sowah kwa sasa yuko kwao Ghana baada ya kuvunja mkataba na klabu ya Libya Al Nassr, hivyo kwa sasa ni mchezaji huru. Singida Black Stars nao wanahitaji saini ya Sowah. Miezi michache iliyopita Sowah alisikika akisema kwamba Yanga ni nyumbani, natamani sana kuitumikia, pia namkubali sana Aziz Ki. Ndicho kitu ambacho alikuwa amekiongea Jonathan Sowah. Lakini pia Hans Rafael anatufahamisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Yanga wapo mbioni kumsajili Jonathan Sowah, japokuwa pia anahusishwa na Singida Black Stars, ambao pia hawa Singida Black Stars tunafahamu wana ukaribu fulani wa kibiashara na Young Africans. Ili dili tunaona kabisa linaweza likaenda kutimia Young Africans kama kweli wanamhitaji Jonathan Sowah, na Singida Black Stars pia wakawa wanamhitaji. Tukiona pia wanafanya biashara ya wachezaji, tumemwona Azizi Andambwile, mbali na hapo pia tumemshuhudia Israel Mwenda akitua Young Africans, lakini pia pale Singida Black Stars kuna Joseph Gede ambaye ametokea Young Africans. Kwa hiyo hawapo karibu sana kwenye biashara ya wachezaji, wana uhusiano mzuri sana. Kwa hiyo kama Yanga nao watakuwa wanamhitaji huyu mchezaji na Singida wanamhitaji huyu mchezaji, basi yawezekana kama ni kweli akatua hapo Young Africans. Ni tetesi ambazo Hans Rafael anatufahamisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unadhani pale Young Africans Jonathan Sowah anaweza kuisaidia? Lakini pia kwa washambuliaji ambao walikopo sasa Young Africans, tumemwona pale yupo Clement Mzize, mbali na hapo yuko Jean Baleke ambaye anahusishwa kuondoka kwenda kule Namungo na ameachwa katika mchezo wa TP Mazembe, hajasafiri kwenda DRC Congo. Lakini pia pale yuko Prince Mpumelelo Dube, yuko Kennedy Musonda, Jonathan Sowah naye anaingia hapo. Unadhani inaweza ikawa ni dawa kwa Young Africans pale ambapo alikuwa anatafuta mshambuliaji hatari? Sasa Jonathan Sowah akaenda kuonyesha nafasi yake. Tulimuona katika mashindano ya ligi ya mabingwa msimu uliopita, alikuwa chini ya Medeama na walicheza na Young Africans, ndipo ambapo umaarufu wake mkubwa, mashabiki wengi kutoka hapa nyumbani Tanzania walianza kumfahamu hapo. Ni striker hatari sana kipindi yuko Medeama ya pale nchini Ghana, na hivi sasa amerudi kwao nchini Ghana baada ya kuvunja mkataba wa klabu ya Libya inaitwa Al Nassr. Hans Rafael akitufahamisha hivyo. Unadhani hii inaweza kuwa dawa kwa Young Africans, tatizo la kuwa na mshambuliaji hatari likakwisha?
Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tuko wazi kuanzia mida hii mpaka 4 kamili za usiku katika saluni zetu zote, ambapo unaweza kutembelea tawi ambalo lipo karibu nawe. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tunapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon kwenye Facebook. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.